Baki na nyumba yenu.
Mimi nitamwambia nini sasa mume wangu jamani?
Lete begi zangu, lete begi zangu.
Basi niambie nimekosa nini lakini mama.
Sio nikwambie umekosa nini, nipe mabegi yangu niende nikafie kijijini mimi. Niache nikafie kijijini.
Sasa mume wangu afadhali.
Mama, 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 Ndeti, Ndeti.
Ona nditire panjini hapa bunako kombudo na panjini hapa. Ingoko tonda kakokejaje ndiye swero na ndiye swere kokobokenga.
Uongo.
Umekosa nini?
Ondatire konjini kuta konyanga jesa. Yani wita na ndari utafikiri mimi sijazaa.
Nini? Ni shida nini mama?
Mume wangu
Kwani imetokea nini?
mimi sijui, nisamee.
Mama, mama usilie mama.
Kama sijazaa mimi, kama sijazaa.
Mama, mama kimetokea nini?
Nazalilika kwenye nyumba, nazalilika kwenye nyumba yenu, mnanizalilisha.
Mama.
Mama kimetokea nini niambie mama, usilie mama. Umefanya nini mamangu?
Mimi sijui kitu mume wangu namuuliza.
Lazima umefanya nini?
Hapana mume wangu nisamee.
Nileteni begi zangu hizi hapa.
Au usiende mama. Nini kimetokea mamangu?
Naenda mimi, naenda.
Mama, mama.
Mama kimetokea nini?
Naenda kiji tikebujira nako nyumba tinda miniti yako na nyumba kono.
Niambie mama. Kije sasa.
Mnoko mnoko kombudo ne panjini hapa.
Uniambiage sasa kilichotokea mama.
Uongo, uongo, mimi sijafanya hivyo mume wangu. Anachokuambia sijafanya, mimi sijui.
Aya mama, mama sawa. Wewe mama, mama, naomba nikusikilize mama. Hapa ni nyumbani, mimi ni mtoto wako, huyu hapa ni mke wangu.
Mimi hapa.
Kama kuna dhambi yoyote, huyu nipo tayari aondoke.
Nisamee.
Wewe ubaki ndani.
Ndio maana mimi nilikataa kabisa, nilisema usioe wanawake wa hivi.
Amefanya nini mama?
Nipe mabegi yangu kwanza, nipe mabegi yangu kwanza
Alichokukosea huyu nini?
Mimi
Hata ndiye nditi huyu.
Eh? Yaani si jana nimefika mimi hapa jana. Nilipofika hapa jana huyu si ndo alinipokea mkeo huyu.
Ndio. Mimi wakati niko kule nimechelewa, nimerudi umelala mama, ndio saizi narudi hapa kwamba nije nikusalimie.
Sasa ndo nakwambia sasa amenilaza chooni mkeo huyu. Na sisi kule kijijini unaelewa kabisa.
mume wangu mimi sijafanya hivyo.
Mtu kulala chooni ni dhambi kubwa sana.
No.
Hey!
Kwani mama amelala chumba? Haya sawa mama. Mama yameisha.
Hey!
Kwani mama amelala chumba gani?
Nimempeleka chumba cha wageni, nimemfikisha, nimemwekea kabisa, nimemtandikia vizuri.
Kile chumba cha master?
Nimemtandikia shuka lake kabisa lile.
Mama.
Amenilaza mimi chooni mkeo huyu.
Kile sio choo, ni chumba chenye choo ndani.
Wewe kijijini mimi nilivyojenga niliwawekea mimi choo ndani.
Huku mjini mama yangu, huku mjini mama.
Sio mjini, sio mjini. Mimi niliweka choo ndani.
Huku ni master.
Ndo mnatuletea uchafu, mnanilaza mimi kwenye uchafu mimi.
Master humu ndani chumba kwa kuona wewe usihangaike kwenda kwenye choo cha nje. Mle mle ndani unalala hapa, kuna choo cha ndani mle mle ndani.
Tunarahisisha.
Sasa mbona ni choo? Umenilaza mimi chooni, mke wako amenilaza chooni.
Ni ile ni master bedroom, ni chumba chenye choo ndani.
Na ndio maana nilijikatalia usioe mimi huyu mwanamke wako nilaza mimi chooni.
Sio kosa mwanamke.
Kwa umri wangu mimi wa kulala chooni.
Mama, mama, unakumbuka hata basi uliokuja nalo la VIP, ulikuta kuna choo ndani, si ndio?
Ndio.
Yes.
Huko ndo sijui mimi sikwenda chooni.
Kuna basi lile mna choo mle ndani kwenye lile basi.
Kwa nyinyi mnapoambiwa nyumba ni choo ndo mnatuwekea sisi kwenye choo ndani.
Kwenye master bedroom lazima tu tuna choo ndani mama.
Niacheni nirudi kijijini.
Nakuomba mama, ile kule ni chumbani, sio chooni.
Siwezi mimi nikalala chooni. Siwezi nikalala chooni mwanangu. Niache nirudi tu nikafie kijijini.
Mume wangu.
Mama, kama sasa tutapata laana, tupatage tu laana.
Na mimi nakwambia na warani, na ndio maana mnanilaza mimi chooni.
Kama tutapata tu laana, tutapata tu laana. Sio chooni, kile ni chumba mama.
Nimewalea nyinyi kwa heshima zote, mnanilaza mimi chooni.
Ndio bora, kile sio choo mama.
Yaani mkongoni onye munyumba kubwa, mkongoni one munyumba kubwa.
Ni chumba na choo ndani.
Chumba chenye choo ndani.
Ile ni master bedroom, nyumba za kisasa zina choo ndani.
Mama.
Kwa nyinyi mnajenga nyumba za kisasa ndio wazee mtuweke sisi chooni.
Hapana.
Niacheni nikafie kijijini.
Mama.
Kama mama anaenda tu kwa kusema tunamlaza sisi chooni.
Mama.
Niacheni
Mama.
Hapo Mungu ana
niondokeni.
Mume wangu. Basi tumlaze chumba cha juu kile ambacho hakina choo.
Sawa mama. Mama, nakuomba urudi.
Ndio, tusamee.
Njoo, ulale kuna cha choo kile ulali.
Nirudi nikalale chooni
Kile kiache, tunakupa chumba kingine hicho.
Kuna kingine.
ambacho hakina choo.
Hakina choo eh. Twende nikakuoneshe mama.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Samahani, tumetubu mama.
Samahani.
Lakini mama,
Mnapojenga nyumba mwe mnaangalia sisi wazee tutafikia wapi, sio mnachanganya nyumba na choo umo umo.
Sawa mamangu.
sasa
Huo ni uchafu wa hali ya juu. Mnawekaje choo ndani?
ni master bedroom.
Choo kinakaa mbali na sehemu ya kulala ni mbali. Mnatuchanganyia choo na nani? Uchafu ni
Sawa.
Haya, mpe basi kile chumba ambacho nani.
pumbavu kweli nyinyi. Hebu nipelekeni kwenye chumba cha
Haya mama, umefurahi sasa.
Karibu.
Niimbie kale ka wimbo.
hapo sasa. Ndele konsa mbangu. Watie ubera bera nerero, watie ubera bera nerero.
Watie wibera bera nulelo. Watie wibera bera.
Mnanilaza mimi nani? Hapo sasa ndo narudi kulala kwenye hakina choo ndani.
Mama, wewe akina chondani. Wewe si uliniambia mama uliendaga South Africa na mzee.
Sauzi wapi?
Kule mlikuwa mnalala wapi?
Sauzi wapi? Nilikuwa nakupanga ili ujenge vizuri.